Sasa mimi acha niende na Mama Chris. Acha mimi niende nitafute mboga tuone tutakuwa namna gani, si ndio?
Haya, sawa basi.
Haya.
Inafaa uharakishe kwa sababu kuna nasikia njaa sana.
Saa ina wacha niende kwa kibanda huko nione mama, nione kama nitarudi na mboga.
Na uangalie na tumakaa makaa twa kupika kwa sababu si unajua hakuna gas.
Tujue vile. Sawa sawa, nitajaribu, nitakuja na makaa, nitakuja na kila kitu.
Ah, sawa basi. Uwai, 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 uwai. Hata nipikie watoto haraka haraka.
Sawa, wacha nione namna gani nikuje na hizo vitu zote.
Sawa.
Haya.
Niaje dad?
Poa sana Lucy. Kwani unatoka wapi?
Miss, nimetoka tu kutembea na rafiki yangu huko. Nilikuwa naongea tu na yeye. Mimi nasikia njaa, kuna hata kitu ya kukula kweli?
Hata ndio nilikuwa naendea mboga. Hebu acha nilete mboga mpike mkule.
Niko njaa.
Nakuja Lucy, kaa na mama yako hapo kwanza niendee.
Lakini Lucy unasema uko njaa, si ungefika tu hata mimi niko njaa.
Mama Lucy, acha niendee mboga na
Haya, sawa.
Mimi simu yangu.
Ulikuwa umeenda wapi kwanza?
Si nilikuwa tu na rafiki yangu hapo nje.
Na mbona hujaingia naye kwa nyumba?
Ni venye ameniambia ako na haraka. Mimi nikamwambia acha niingie kwa nyumba niko njaa.
Hata mimi niko njaa. Hebu osha osha hapo vyombo basi. Huyu baba yako akija alete mboga tupike juu. Ama unaona aje? Utapika na vyombo chafu?
hata hiyo kitu. Nakuja. Hodi Mama Chris.
Karibu Baba Chris, umekuja na mboga ama?
Ah, hata nilikuwa naenda mboga nikakutana na huyu kijana anajua penye Chris hapo inafaa kuelezea atakuelezea.
Eti?
Hebu tulia, akae chini akuelezee.
Ah, umeona wapi Chris kwanza?
Amemuona huku kwa njia na kijana, ni huyu kijana amemuona na inafaa kuelezea Mama Chris.
Sasa before nielezee, tunafaa tuende tukamtafute mahali amemuona kabla hajaenda.
Sasa ukae chini kwanza akuelezee.
Aeleze haraka haraka. Kijana umeona wapi Chris?
Chris ni kuna jamaa nilikuwa nimetokea huku kwa reli.
Ehe.
Nilikuwa napiga maraundi watu watu.
Mm.
Sasa akanipata hapo hivyo na alikuwa na mawe. Sasa Chris vile nilimwona na hiyo mawe, nikamuuliza, "Hey Chris, kwani siku hizi kichwa imeenda?" Kajaribu kumshika nikasema acha nikushike hivi nikupeleke kwa wazazi wako. Kajaribu kuenda mbio. Sasa mimi nikajaribu kumfuata, beshte yangu akasema usimfuate hiyo mawe anaweza kukonga mawe hata maybe kichwa yake imeenda mteja. Sasa mimi nikaacha na hiyo story ndio nimekaa niwaambie. Twende nionyeshe penye tulikutania. Kama kwa siku nyingine mnaweza fanya hivyo mkutane na yeye hivyo. Na yote nimetaka kuwaambia.
Na alikuwa anakuongelesha.
Kuniongelesha alikuwa aniongelesha, lakini tena ni kama alikuwa amechukua kitu fulani hapo hivyo. Lakini sikutaka kusomanisha rada yake. Alikuwa anakaa kama anajishuku, kama kuna mtu anamfuata.
Lakini ukimwona ako tu sawa.
Alikuwa sawa, lakini akili haikuwa hapo hivyo tulikuwa tunaongea naye. Tulikuwa tunaongea naye kama anaangalia angalia huku, nikaa kuna mtu anamfuata. Mimi nikajaribu kumshika, kaenda mbio. Sasa mimi kujaribu kumfuata mbio hivyo, Mimi nikasema acha niachane na hiyo story.
So ako tu hapo reli.
Sasa nika alikuwa anapita. Alikuwa anapita.
Na sasa dad, si mungeenda muangalie kama mnaweza mpata hapo hivyo.
Fanya hivi, wacha mama yake aongee, juu mimi nikiongea ataona mimi ni mbaya. Hebu acha aongee ndio mimi nijue nitafanya. Si unajua yeye anapenda Chris sana. Hata vile huyu kijana ananielezea.
Sasa si venye ameonekana ya at least mungemuenda muangalie.
Hii hapa mnaongea mingi. Fanyeni hivi venye ameeleza, tunafaa kutoka tukienda. Hivi tukikaa kaa tutamkosa Chris mwenyewe. Na unajua Chris ni kijana wangu. Hebu tutokeni tuende. Mfanye tukitoka kwenda.
Na mama Chris umeamua, wacha twende basi tumtafute.
Hadi hiyo njaa yenye nilikuwa nasikia nikaa imeisha. Tufanye kutoka tuende.
Sawa mama Chris.
Haya, Lois twende.
Natampata, nikaa alikuwa anapita. Tampata kweli?
Tunaenda wote, tunaenda kumtafuta mpaka tumpate.
Hebu nenda tujaribu.
Sasa tufanye hivi, wengine wapitie huku na wengine waende hivi, tupatane hapo katikati. Kama anaweza kuwa amenini, kama ako huko chini anaweza patikana hata na huku.
Haya, kwanza kijana amesema alikuwa anakaa kama ana wasiwasi. Tutampata kweli?
Na mama Chris nilikwambia huyu kijana atatusumbua sana. Huyu mtoto wako anapenda kutusumbua, tunashinda kutusumbua. Hawezi kaa kama huyu mtoto. Wacha twende tufanye vile umesema, twende tumwangalie. Lakini in
Ni tuende tuka
Hata mi
fact huyu kijana ametusumbua.
confirm tu.
naweza toka na huku hivi, ninyi muende na huku, tuone kama tunaweza.
Tutapatania katikati, tuende tukaangalie mahali alikuwa.
Hiyo ni sawa mama Chris. Wacha twende vile umeongea, twende tufanye hivyo.
Haya, sawa, twendeni.
Kijana, twende, asante kutuletea report, twende tuoneshe ni wapi mlikuwa na yeye. Lucy.
Hebu tokeni tuende tukamwangalie Chris haraka haraka. Kwa sababu tukakaa hapa tutamkosa.
Sawa. Lucy, twende. Chris. Hebu nilikuwa nataka tuende Lucy na huyu kijana wapitie ile njia na sisi tupite huku tuende tuangalie Chris hapo upande gani huko juu.
Okay, sawa, tunafaa tufanye hivyo basi haraka haraka. Juu hii muda naye inaenda na tunaweza tukamkosa pia huko.
Lucy apitie huku na huyu kijana na sisi tuende na hii route.
Na yeye
Sawa.
Sawa.
alimuonea wapi ndio tujue.
Hebu kijana, ulikuwa side gani?
Nilikuwa saidia huko juu. Sasa nyinyi mtaenda hivi, sisi tuingilie hapo tupanie sasa yenye huko penye nilimuonea. Tuone kama naweza mpata.
Si ndivyo mama Chris? Ama uko na jambo?
Sawa, twendeni. Hamna jambo. Nina jambo ya kumpata Chris, sina jambo lingine.
Sawa, utampata mtoto wako, utampata.
Amesonga tafadhali. Sasa ningekuwa na kamani sana.
Kwani unampenda?
Si hivyo, ni huruma nilikuwa namuonea.
Huruma gani?
Sikuwa nampenda, ni huruma tu. But wacha tu nitajaribu kumtafuta, nione kama naweza rudi.
Usijaribu tafadhali. Wewe ni rafiki yangu, usijaribu kumleta hapa unless